Tofauti za kimsingi baina ya vigogo katika muungano wa Azimio la Umoja One Kenya Alliance zinatishia kusambaratisha muungano huo. Inadaiwa kwamba malumbano yametokana na hatua ya kukiuka kwa maelewano ya awali kati ya Rais Uhuru Kenyatta, Raila Odinga pamoja na Kalonzo Musyoka. Ripota wetu wa masuala ya kisiasa Vincent Oduor anaangazia sababu hasa za ugomvi katika Azimio la Umoja One Kenya.
Malumbano ndani ya muungano wa Azimio la Umoja One Kenya yanatishia kuzima azma ya Azimio. NTV imebaini kuwa mwanzo wa malumbano yanatokana na kile kinadaiwa kuwa ni hatua ya kukiuka maelewano yaliyoafikiwa katika mkutano wa makubaliano katika ikulu ya Rais Februari, wakati Kalonzo alishawishiwa kukubali kufanya kazi na Raila Odinga. Inasemekana Rais Kenyatta wa Jubilee, Odinga wa ODM na Kalonzo wa Wiper waliafikiana kubuni baraza la wanachama 7 la muungano huo. Katika baraza hilo, Rais Kenyatta alipewa nafasi 3, huku Odinga na Kalonzo wakitengewa nafasi 2 kila mmoja. Lakini sasa wafuasi wa Kalonzo wanadai stakabadhi za maelewano yaliyopelekwa kwa msajili wa vyama zilibadilishwa kisiri na kuongeza idadi ya wanachama wa baraza hilo hadi 11. Aidha, wanachama wa baraza hilo ndio wanafaa kupiga kura kuchagua mgombea mwenza wa Odinga. Hatua ya kuongeza wanachama wa baraza inasemekana kuvuruga hesabu ya awali ambayo ilionekana kuegemea Kalonzo kuwa mgombea mwenza. Viongozi wa Wiper wanapinga kujumuishwa kwa chama cha DAP, Maendeleo Chapchap, NAK na Muungano katika baraza hilo. Wanasema vyama hivyo vingefaa kufanya makubaliano na ODM, kwani uwepo wao sasa unampatia Odinga nafasi 4 katika baraza la muungano huo, hali inayoondoa usawa wa Kalonzo kama kinara, mbali na kumnyima ugombea wenza.
The Lower Eastern region is very, very clear on why they are supporting Raila Amolo Odinga for the position of president in this country. And the only reason we're going to do it is because we believe that His Excellency Dr. Stephen Kalonzo Musyoka will be the running mate.
Kutoaminiana kumeshamiri katika Azimio kiasi cha wafuasi wa Kalonzo kushikilia kuwa viongozi hao watatu pekee ndio wanaweza kutatua malumbano yaliyopo.
We are not going to be coerced into doing things that we don't believe in.
Katika makubaliano yao, wanachama wasioridhika wanaweza kuondoka miezi 6 kabla ya uchaguzi mkuu. Hata hivyo, viongozi wa Wiper wameshikilia kuwa chama cha muungano huo bado hakijasajiliwa rasmi na sheria hiyo haiwezi kutumika kwa kuwa inakiuka katiba inayotoa muda wa siku 120.
We are together, but that does not mean that we don't have competing interests sometimes, which it is friendship with it, and there's also certain areas where we'll have conflict.
Aidha, Wiper inapinga hatua ya kuruhusu vyama tanzu kuwania tiketi za wagombeaji katika ngome yake, haswa Ukambani. Vincent Oduor, NTV.